Katika maisha yako hakikisha unajenga mahusiano ya karibu na Roho Mtakatifu. Sasa watu wengi sana wanampuuzia Roho Mtakatifu kwa sababu hawaujui umuhimu wake. Ila kumbuka kuwa Yesu alifanikiwa sana akiwepo duniani alipokuwa na Roho Mtakatifu. Na unapokuwa na Roho Mtakatifu, basi Roho Mtakatifu anakujuza na kukujulisha mambo ambayo unapaswa kuyafanya katika maisha yako. Na kumbuka kuwa baraka zako wewe ama neema yako wewe ipo kwa Roho Mtakatifu. Ndiyo maana haupaswi na haustahili kumwacha Roho Mtakatifu. Pamoja kwamba unafanya maamuzi yako, lakini muache Roho Mtakatifu afanye maamuzi yake. Na wewe usiwe unamlazimisha Roho Mtakatifu afanye kama unavyotaka wewe, bali wewe ndio inabidi umfuate Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye ambaye anaonyesha njia sahihi ya maisha yako. Kwa hiyo kama watu wote ambao wanamfuata Mungu wangekuwa wanamsikiliza Roho Mtakatifu, wasingekuwa wanapitia katika shida ambazo wanapitia. Kuna watu wengine wanadaiwa madeni, lakini hayo madeni hawakupaswa wadaiwe, kwa sababu walishindwa kumsikiliza Roho Mtakatifu, wakampuuza Roho Mtakatifu, wakajikuta wanaingia kwenye shida. Kwa hiyo unapompuuza Roho Mtakatifu unaweza ukaingia kwenye shida, kwa sababu Roho Mtakatifu anajua matokeo ya kile ambacho unakifanya. Kuna watu wengine wameoa wanawake ama wameolewa na wanaume, na Roho Mtakatifu aliwakataza kuolewa na hao wanaume, na matokeo yake mnayaona. Kuna watu wengine wameacha imani kwa sababu ya wanaume walioolewa nao. Kuna watu wengine wameacha imani kwa sababu ya wanawake ambao wamewaoa, na Roho Mtakatifu aliwakataza. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapokukataza, Roho Mtakatifu anapokuambia, anapokuonya, ni vizuri sana ukamsikiliza.